Yes, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA leo pia kwenye E-News ya EastAfricaTV. Godfrey Mngereza, huyu ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, amezungumza juu ya mchango wa Mwana FA na Richie Single Mtambalike ambaye anatoka kwenye Bongo Movie na FA ni Bongo Flava pamoja na hip hop na rap pamoja na wasanii of course wa muziki ambao walichaguliwa mwaka huu kuwepo kama wajumbe katika bodi ya Baraza la Sanaa Tanzania.
Na Rich Mtambalike. Bongo Flava.
Anasema mchango wao ni biashara zaidi, umeshaelewa?
Yes.
Mchango wao utaleta watu wengi zaidi, utaleta mchango wao na wao kuwepo kwenye bodi hiyo itafanya wasanii wawe huru zaidi kupeleka kazi zao pale, kwenda kujisajili zaidi, na Baraza la Sanaa Tanzania litakuwa ni kama pia sehemu ya biashara ya muziki na sanaa Tanzania. Anazungumza kwenye E-News.
Kwa mujibu wa sheria ya baraza hatumbagui mtu kwa sababu hatuwezi kuacha kumsajili au hatumbagui mtu kwa sababu tu hana elimu ya sanaa.
Kuna haja ya hicho kipengele kuwepo kwamba labda
No, si lazima. Nikwambie kuna wasanii ambao hawajaingia hata darasani, lakini baraza tunawatambua kwa nafasi zao. Nitolee mfano msanii nguli kabisa alifikia hatua akapewa tuzo ya heshima, udaktari wa heshima, Dr. Hukwe Zawose, ni marehemu. Alifikia level hiyo. Kwa hiyo baraza hatuangalii elimu ya mtu, tunaangalia yeye ni msanii au si msanii. Kwa hiyo elimu ni kitu kingine na usajili wa baraza ni kitu kingine. Lakini baraza lina wajibu wa kuwashawishi, kuwashauri wasanii kwamba ukiwa na kipaji ni vizuri ukaongeza na maarifa au taaluma.
uteuzi wa Mwana FA pamoja na Rich umefanyika ili alau kuongeza nguvu na kupunguza mapungufu yale yaliyokuwa yakionekana kwamba BASATA wanashindwa kuwatambua au kuwafahamu wasanii ambao wamekuwa wakiharibu sanaa tuseme kwa ujumla, kwa kufanya vitendo ambavyo sio sahihi kwenye sanaa. Sasa mimi nataka kufahamu kutoka kwako, uwepo wa Mwana FA pamoja na Rich utaongeza nini haswa kwenye kamati ya BASATA?
Labda nikuambie tu kama ndio dhana hiyo watu wanaosema hivyo, they are totally wrong. Yani wamezungumza kitu ambacho hawajakifanyia utafiti. No research, no right to speak. Kwa hiyo hiyo dhana tu, kwa sababu angekuwa akijenga hoja, unaangalia hivi sheria au taratibu wa kuteua wajumbe wa bodi za taasisi unafanyikaje? Inafanyika kwa mujibu wa sheria. Tena hazina ambaye ndio msajili wa mashirika na taasisi za umma, kuna utaratibu wake. Na wasidhani kwamba bodi zilizopita zilikuwa hazina wasanii. Bwana John Kitime unamfahamu vizuri, alikuwa ni mjumbe wa bodi iliyopita, lakini mwenyekiti alikuwa ni Profesa Penina Mlama, ni nguli katika sanaa. Walikuwepo mkuu wa taasisi ya Tasuba Dr. Herbert Makoe, ni mwanasanaa asilimia kubwa. Sema tu ni dhana, lakini ni kitu kizuri katika bodi hii. Wameingia vijana ambao wako kwenye field. Lakini hiyo dhana kwamba watakuja kwamba ilikuwa mambo hayaendi au watakuja kuna kitu ambacho kila kitu kinachofanywa baraza au na serikali ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo hawa wasanii wamekuja sasa kuongeza nguvu, watatushauri vizuri, wako kwenye field.
Hakuna kitu kipya ambacho labda kilikuwa hakifanyiki watakuja kukifanya.
Wataongeza kitu kipya na imani hiyo, kwa sababu wao wako kwenye field, wanajua mambo gani yanaendelea kwenye field. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watakuwa wanashauri kwa kuangalia kitu gani kinafanyika kwenye field na katika umri ule. Kwa hiyo wataongeza tija, wataleta tija. Mwana FA ana weledi sana katika mziki na amefanya mziki. Tunapozungumzia biashara ya mziki kama biashara, atakuwa anatoa mwongozo huo kwamba ili tufanye biashara katika mziki tufanye 1 2 3 4 5. Ili wasanii wafanye biashara katika filamu. Richie Rich ni mweledi, amewatoa akina JB, Akina nani Mona Lisa wamepitia mikononi mwa Richie Rich. Kwa hiyo wamechaguliwa kwa kuangalia weledi wao, wamechaguliwa kwa kuangalia upeo wao wa kushauri, na wataleta tija tu na imani hii.